Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uingereza na Umoja wa Ulaya umeweka wazi misimamo yao ya kutowatambua Taliban kama serikali mpya ya Afghanistan, japo watashirikiana nao kwenye masuala kadhaa. Waziri Mkuu wa New Zealand asema gaidi aliyewachoma kisu watu 6 huku watatu akiwa mahututi alikuwa akifuatiliwa tangu mwaka 2016. Japan ni taifa la kwanza kuwa mwenyeji wa mashindano ya walemavu mara mbili, lakini hali iko vipi kuishi namna hivyo nchini humo? Na katika habari za michezo, FIFA yachunguza madai ya ubaguzi wa rangi kwenye mchezo wa England dhidi ya Hungary wa kuwania kucheza kombe la dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Muungano wa Ulaya pamoja na Uingereza zimesema bado haziwatambui Taliban kuwa serikali mpya ya Afghanistan. Lakini mkuu wa mambo ya nchi za nje wa Muungano wa Ulaya Josep Borrell amesema kuwa kufanya nao shughuli yoyote ile kutategemeana na masharti makali. Alisema hata hivyo muungano huo utaendeleza ubalozi wake mjini Kabul ili kuwasiliana na serikali mpya. Marekani nayo inasema haina haraka kuitambua serikali ya Taliban, lakini Urusi na China zinachukua msimamo laini. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa hapo Uingereza Dominic Raab amefanya mazungumzo yenye faida na waziri mwenzake nchini Pakistan kuhusu kuwasafirisha salama kutoka Afghanistan watu wenye haki ya kuishi hapo Uingereza. Aliuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Islamabad kwamba Uingereza inapeleka msaada wa thamani ya pauni milioni 40 kusaidia nchi jirani na Afghanistan kumudu wakimbizi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kwa mtu yoyote yule anayejaribu kuikimbia Afghanistan kwa kutumia barabara, wataikabili hali hii kuvuka mpaka. Kuta za waya, walinzi na silaha zao na foleni za wakimbizi haziendi haraka. Huu ni mji wa Torkham mashariki mwa Kabul, mlango mmojawapo mkubwa wa kuingilia Pakistan. Nyakati za kawaida watu elfu kadhaa wanavuka kila siku. Kwa sasa wanamiminika kidogo kidogo.
Kwa sasa Talibani tumesimama na tunasubiri, bado hawajatulia. Mara watakaposhika madaraka kamili ndipo tutafahamu kama hali hapa itakuwa nzuri au la.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza Dominic Raab alifika Torkham kujionea mwenyewe hali halisia raia wa Uingereza na Waafghani wanaohusika na Uingereza wataikabili ikiwa watafika hapa wakitumai kuwakimbia Taliban. Tayari kuna wakimbizi wa Kiafghani karibu milioni 3 nchini Pakistan. Dominic Raab alisikiliza wasiwasi wa Pakistan.
Can we block them? No, we can't.
Je, tunaweza kuwazuia? Hapana, hatuwezi. Tunaweza kuwapatia makazi mengine? Ndiyo, tunapaswa. Je, kuna hatari? Ndiyo, zipo.
Bwana Raab alisema Uingereza itatekeleza majukumu yake na alitangaza msaada wa kibinadamu wa zaidi ya dola milioni 40 za kuwapatia wakimbizi makazi na hali nzuri za afya.
We'll support those regional partners.
Tunawasaidia washirika wa eneo hili, hasa Pakistan ambayo nafikiri ina wasiwasi sana juu ya hatari ya kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi mpakani. Tunataka kuhakikisha tunaweza kuwasaidia wale washirika katika eneo hili kushughulikia hali hiyo.
Kuhusu watu wa Afghanistan, Bwana Raab alisema msaada wowote ule utapitia kwa mashirika ya misaada na sio kwa Taliban.
We need to try and forge a
Tunahitaji kujaribu na kuunda kundi madhubuti la nchi mbalimbali tukitilia maanani masuala yake kimsingi, serikali itakayojumuisha watu wote, njia salama ya kuwapitishia watu, kusiwepo mahala pa kuhifadhi ugaidi, misaada ya kibinadamu ambayo kwa pande zote na kwa maslahi yao kuona inaruhusiwa na kuhifadhiwa ili kuhifadhi utangamano wa eneo lote.
Lakini misaada na wakimbizi siku zote wanawajibika kuvuka mpaka kwa kutumia barabara, na milima hii inaonyesha hali inaweza kuwa ngumu kiasi gani. Wana diplomasia wanasema kuna hatari hasa Ya kuzuka vurugu ya wakimbizi nchini Afghanistan, na bado haijulikani wazi nchi za kimataifa zifanye nini ili kuepuka hali hiyo. Chama Omari Matata, BBC.
Mara nyingi wanajulikana kuwa jamii inayonyanyaswa sana nchini Afghanistan. Jamii ya Hazara imepitia mashambulio mabaya mikononi mwa watu wenye itikadi kali. Maelfu tayari wameshaondoka Afghanistan kwa kuhofia mashambulizi ya Taliban, lakini wameishia kwenye hali ya hatari zaidi katika mji wa Quetta nchini Pakistan. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Wanakimbilia eneo ambalo wanakaribishwa kwa asilimia ndogo, lakini ndilo eneo ambalo Wahazara wanapoomba hifadhi. Katika wiki chache zilizopita, wengi kutoka jamii hii wameyakimbia makazi yao nchini Afghanistan. Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 24 alishuhudia mume wake akichukuliwa na Wataliban. Alisafiri kwa muda wa siku 4 akiwa na mtoto wake wa miezi 6 hadi mpakani na hajui ni nini kimemsibu mume wake.
Mume wangu alikuwa kamanda wa jeshi, walimchukua. Sijui kama yupo hai au amekufa. Hatujui chochote kumhusu yeye. Kosa letu ni kwamba sisi ni Wahazara.
Mwanaume huyu mwenye umri wa miaka 18 alikuwa mwanajeshi. Hakuwa nyumbani wa Taliban walipokuja kumtafuta.
Wataliban walimtishia baba kwa sababu yangu. Sikuwepo nyumbani na baadaye nilipigiwa simu kutoka kwa baba akinionya nikimbie kwa sababu walikuwa wakinitafuta. Nilikimbia na sijazungumza na baba yangu tangu siku hiyo.
Pia hajawasiliana na yoyote nyumbani. Anaogopa itawaonyesha Wataliban mahala alipo. Lakini sehemu ambayo Wahazara walipokimbilia pia sio salama kwao. Jamii hii inaita eneo hili la Quetta eneo la makaburi ya Wahazara kwa sababu zamani magaidi walishambulia jamii yao na kuua mamia ya watu na baadhi yao wamezikwa hapa. Wanandoa hawa walikusanya chochote walichoweza kubeba kwa haraka sana. Hii sio mara ya kwanza imewabidi kuyakimbia makazi yao. Wataliban walipoingia madarakani mwaka 1996, familia zao zilikimbia na sasa wanakimbia tena kumlinda mtoto wao wa miezi 6. Taarifa wanazosikia zinazidi kuwaogopesha kuhusu kurudi kwenye makazi yao. Kwa jamii ambayo imetumia maisha yao yote wakiwa wanakimbia mapigano, wengi wamekuja hapa kutafuta usalama. Licha ya vitisho, wanasema sehemu nyingine yoyote ni bora kuliko kuishi Afghanistan. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na sasa tunaungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati Ahmed Rajab akiwa Southgate kaskazini mwa mji huu wa London. Karibu sana Ahmed Rajab. Wahazara tukiwazungumzia, ina maana hawajawahi kuwa na eneo lao wenyewe, sio?
Wahazara ni watu wa jimbo la Hazarajat ambalo ni sehemu ya kati nchini Afghanistan, na wamekuwa kwa muda walikuwa na uwezo wa kuendesha mambo yao wenyewe, lakini tangu karne iliyopita, hata kabla hapo, wamekuwa wakipata shida kutokana na madhila wanaopatiwa na serikali kuu mjini Kabul. Wamekuwa wakiteswa, wakinyanyaswa, na kwa hakika wakati Taliban waliposhika madaraka na kuuteka mji wa Hazarajat au jimbo la Hazarajat katika mwaka 98, kwa sababu najua waliingia madarakani mwaka 96, lakini waliteka mwaka 98, waliwanyima hata Umoja Mataifa ruhusa kupeleka vyakula katika mikoa mingine ya jimbo hilo la Hazarajat. Kwa hivyo watu hawa wamekuwa wakiteseka sana, wakiuawa vile vile kwa sababu ya itikadi za kidini, kwa sababu wengi wao ni Mashia na Taliban ni Masuni ambao wana msimamo mkali au walikuwa nao wa kupinga Mashia.
Kwa hiyo hapo umeeleza vizuri, maanake nilikuwa nataka kuuliza kwa nini wanawalenga. Kwa hiyo tabu yao au madhila yao yalianza 98. Kabla ya hapo walikuwa wakiishi kwa amani tu, sio?
Kabla hapo vile vile kulikuwa na misuguano kati ya serikali kuu na wao, na ukumbuke katika mwaka 1933 mmoja wa Hazara akiitwa Abdul Khaliq Hazara alimuua mfalme wa siku hizo wa Afghanistan, Mfalme Mohammed Shah, na kusababisha vile vile watu wa kabila lake kupata shida. Na ukumbuke vile vile nimesema Watu wa kabila lake, lakini Wahazara si kabila moja. Hazara si watu wa kabila moja. Ndani ya kundi la Wahazara kuna makabila chungu zima mengine, hata siwezi kuyataja yote kwa sababu ni mengi.
Sasa tukiangalia hapo Afghanistan panaunguza, wanakimbilia Pakistan pamoto, wanaweza wakastirika wapi?
Kwa wao ni kwa moto, kwa sababu kama unavyosema hivyo wamelengwa kule Quetta na Balochistan ndio walikokimbilia sana, lakini wa Hazara wana uzoefu wa kukimbia. Ni watu ambao wamewezea kwenda, wamefika mpaka Australia, New Zealand, mpaka Nauru. Na ukumbuke pia katika nchi za magharibi huku kwetu, Uingereza, Canada, Marekani. Kwa hakika Canada, waziri wake wa usawa wa jinsia Maryam Monsef mwenyewe ni Mhazara kutoka Afghanistan. Kwa hivyo ni watu ambao wana uzoefu, wana mitandao mingi ya kijamii na kikabila ambao wanaweza kuelemea wakitaka kukimbia kutoka Afghanistan. Bila shaka kuna matatizo yake.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo wa masuala ya Mashariki ya Kati na maeneo mengine duniani, Ahmed Rajab. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zambia imepata mwanamke wa kwanza kuwa spika wa bunge. Nelly Mutti, ambaye ni mwanasheria kitaaluma, alichaguliwa bila kupingwa na wabunge wapya chini ya uongozi mpya wa Rais Hakainde Hichilema. Majukumu ya spika ni pamoja na kusimamia mpangilio mzuri wa mijadala bungeni pamoja na nidhamu za watunga sheria hao. Waziri Mkuu wa Japan Yoshihide Suga amesema hatogombea tena uchaguzi ujao kama kiongozi wa chama chake na kuachia nafasi mwaka mmoja tu tangu achukue madaraka. Bwana Suga amesema hakuweza kupambana na mlipuko hatari wa virusi vya korona, huku pia akikabiliwa na uchaguzi baadaye mwezi huu. Umaarufu wake umeporomoka kutokana na namna alivyoshughulikia suala la COVID. Takriban watu 12 wamekufa na karibu wengine 4500 wameugua huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia kuvuja kwa sumu kutoka mgodi wa almasi uliopo nchi jirani ya Angola. Mpaka sasa kampuni hiyo ya migodi haijasema lolote kuhusu janga hilo. Mwezi uliopita kuvuja kwa mabaki ya madini ya chuma kutoka maeneo matatu yenye migodi na kusababisha mto kubadilika kuwa rangi nyekundu, kuua samaki, viboko na wanyama wengine. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena. Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi inatarajiwa kutoa uamuzi wa pingamizi la mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi huu. Egan Sala alikuwepo mahakamani hapo.
Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi hii leo tena siku ya Ijumaa ya Septemba 3 imesikiliza tena kesi ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu. Lakini kubwa ambalo lilikuwa lifanyike na mahakama hii leo ni kutoa maamuzi baada ya upande wa utetezi wakati uliopita kuwasilisha mapingamizi ambayo yalikuwa yakilenga hati za mashtaka, wakieleza kwamba kulikuwa kuna makosa kadhaa ya kisheria kwenye hati hizo na walitaka mahakama hii iweze kujiridhisha kabla ya kuanza kusikiliza kesi ya msingi. Na hivyo basi upande wa serikali ama waleta mashtaka wakawa wamepewa siku ya leo kuweza kuwasilisha hoja zao ili mahakama iweze kutoa maamuzi yake. Lakini mpaka kufikia jioni ya hii leo, jaji anayesimamia ama anayesikiliza shauri hili, Jaji Elineza Luvanda, alichoamua ni kwamba baada ya kuwa amesikiliza upande wa serikali ama upande wa waleta mashtaka, ameomba ama ameahirisha kesi hii mpaka siku ya Jumatatu ambapo ndipo atakapotoa maamuzi kamili juu ya mapingamizi hayo ambayo yalikuwa yameletwa na upande wa watetezi. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo lilijiri, ukiachilia mbali Mbowe na wenzake kuletwa mahakamani hapa mapema asubuhi na kuondolewa ama kurudishwa rumande baada ya kuwa shauri limemaliza kusikilizwa. Mimi ni Egan Sala, BBC Dar es Salaam.
Waziri Mkuu wa New Zealand ameelezea kuwa mtu aliyewashambulia watu kwa kuwachoma kisu na kuwajeruhi watu wasiopungua 6 katika duka kubwa ni mtu mwenye vurugu za itikadi kali. Mwanamume huyo wa Sri Lanka alipigwa risasi na kuuliwa na polisi. Jacinda Ardern amesema mtu huyo alikuwa akitambulika na mamlaka za nchini humo tangu mwaka 2016. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Mshambuliaji alikuwa akichunguzwa kwa saa 24 wakati alipoanza ghasia zake katika duka kubwa katika mji wa Auckland. Haikuchukua hata dakika moja, lakini watu wamejeruhiwa, baadhi yao wamejeruhiwa vibaya sana.
Alimchoma kisu mwanamke mmoja wakati akitoka nje, wakati mimi nikiingia ndani, nikaenda upande mwingine pembeni.
Jacinda Ardern, waziri mkuu wa New Zealand, amesema polisi walimpiga risasi na kumuua mshambuliaji katika kipindi cha sekunde 60 za shambulio kuanza.
Kilichotokea leo ni kitendo cha kuudhi, cha chuki na hakipendezi. Kimefanywa na mtu binafsi, sio dini nzima wala mila au kabila fulani. Kimefanywa na mtu binafsi ambaye alikuwa na itikadi ambayo haina nafasi hapa.
Maafisa wakuu wamesisitiza kuwa polisi waliokuwa na silaha waliingilia kati haraka kama walivyoweza.
Ukweli ni kwamba ikiwa unamchunguza mtu kwa kipindi cha saa 24 siku 7 za wiki, haiwezekani kuwa karibu nao kila wakati.
Aliyefanya haya ni raia wa Sri Lanka, aliwasili New Zealand mwongo mmoja uliopita. Alikuja kutambulika kwa tishio kwa usalama wa taifa mwaka 2016 na tangu wakati huo alikuwa akichunguzwa. Licha ya kuwa na maoni yake hatari, hakukuwa na sababu ya kisheria ya yeye kuzuiliwa.
Tumetumia kila sheria na uwezo wa uchunguzi tulionao kujaribu kuwaweka watu salama kutokana na mtu huyu. Mashirika mengi na watu wengi wamehusika.
Kitendo hiki cha vurugu kitakumbusha machungu yaliyotokea nchini New Zealand wakati wa yale mashambulizi yaliyotokea katika msikiti katika mji wa Christchurch mwezi Machi mwaka 2019, wakati mzungu mmoja mwenye siasa kali za kibaguzi ambaye alikuwa na bunduki alipowaua waumini 51. Kwa mara nyingine tena, taifa ambalo li katika hali ya kujitenga ila hakulijisaidia dhidi ya ugaidi. Suluma Kasim, BBC.
Tokyo ndio mji wa kwanza duniani kuwa mwenyeji wa michezo ya Paralympic mara mbili. Lakini je, maisha ni vipi hii leo kwa wale wanaoishi wakiwa na ulemavu fulani nchini Japan? Ni kati ya mataifa machache ambayo sheria zake huyalazimisha makampuni kuajiri idadi fulani ya wafanyakazi wenye ulemavu. Lakini hali ya unyanyapaa dhidi ya walemavu bado inajitokeza sana nchini Japan. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Nasuko Izena anajiita mama mfupi wa sentimita 100 tu. Alizaliwa akiwa na maradhi ambayo huifanya mifupa kuvunjika kwa urahisi. Kwa hiyo hawezi kusimama na mara kadhaa amevunjika mifupa. Lakini Nasuko ana watoto wawili, jambo ambalo ni nadra kulisikia kwa mtu mwenye ulemavu nchini Japan. Na anasema wengi Japan bado hawalikubali au kuruhusu jambo kama hilo.
Many people are surprised.
Watu wengi wanashangaa na hawaamini kwamba nina watoto. Ikiwa wengi wanasema ukweli, hawafikiri ni jambo zuri. Kusema kweli, watu wengi wanafikiria sio jambo zuri kwa watu walemavu kuwa na watoto.
Aliyoyapitia Nasuko-san ni dalili ya mabadiliko ambayo yamefanyika Japan, lakini mengi bado yanahitajika kufanywa. Hii ni kwa kuwa katika mashindano ya mwisho ya Paralympics yaliyofanyika hapa Tokyo mwaka 1964, Japan ikitumia mbinu za lazima kuwazuia walemavu kutopata mimba ili wasipate watoto wao wenyewe. Sheria hiyo ya kuwazuia walemavu kuzaa iliondolewa tu mwaka 1996 na hadi leo serikali ya Japan haijakubali kikamilifu yale iliyoyafanya wakati huo.
You had no control over.
Yumi Suzuki ni kati ya waathiriwa. Alizaliwa akiwa na ugonjwa wa kupooza. Alipokuwa na umri wa miaka 12, mfuko wake wa uzazi uliondolewa pasipo kufahamu wala bila hiari yake.
Nilipogundua kwamba kamwe sitaweza kuwa mama, nilivunjika moyo.
Suzuki-san na waathiriwa wengine wameshtaki serikali ya Japan na wakitaka fidia kwa kile ilichokifanya.
Sitaki pesa, nataka watu wafahamu yaliyotufika, kuhakikisha haya hayatafanyika tena. Nataka walemavu kutendewa sawa na wengine. Sisi sio vitu, ni binadamu.
Karibu na makao ya wanamichezo wa Paralympic, watoto wa shule wanajifunza hali huwa vipi kwa wanaotumia viti vya magurudumu kutembea. Huu ni mwanzo. Lakini Natsuko Izena anafikiria kizuizi hasa ni kwamba watu wengi nchini Japan kamwe hawajawahi kukutana na mlemavu kama yeye.
I use wheelchair and many people react.
Mimi hutumia kiti cha magurudumu na watu wengi hushangaa, kama vile pitia upande tofauti. Mara nyingi watoto wangu huketi katika kiti changu cha magurudumu na wengi hunishangaa wakinitizama tu, na nikiwatizama wananipuuza, kwa kuwa hawajapata nafasi kuishi na watu wenye ulemavu.
To live with people with disabilities.
Natsuko anasema kile anachokitaka hasa ni kuwa na haki sawa na kutendewa sawa na kama wanavyofanyiwa kina mama wengine. Kwa hayo anasema Japan bado ina safari ndefu. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Shirikisho la kandanda duniani FIFA linachunguza tuhuma za ubaguzi zilizoelekezwa kwa wachezaji wa England kwenye mchezo wa jana usiku dhidi ya Hungary. England ilishinda mchezo huo kwa mabao 4-0 kwenye mechi ya kufuzu kucheza kombe la dunia iliyochezwa mjini Budapest. Wachezaji wa England walizomewa wakati wakipiga goti kabla ya mechi kuanza, huku wakitupiwa vitu uwanjani. Nyimbo za kibaguzi pia zilisikika. Hungary tayari imeadhibiwa na shirikisho la soka la Ulaya UEFA kutokana na tabia mbaya ya mashabiki kwenye michuano ya Euro 2020. Katika baadhi ya matokeo ya mechi za jana usiku za kufuzu kombe la dunia, Ubelgiji walipata ushindi wa 5-2 dhidi ya Estonia. Italia walibanwa kwenye sare ya 1-1 dhidi ya Bulgaria. Sweden waliwanyuka Spain kwa mabao 2-1 mjini Stockholm. Poland waliwachapa Albania mabao 4-1, huku Ujerumani ikishinda Liechtenstein kwa mabao 2-0. Katika tenis, Novak Djokovic anajongea karibu kunyakua taji kubwa jingine baada ya kumshinda Tallon Griekspoor katika michuano ya US Open. Mchezaji huyu kutoka Serbia alimshinda kirahisi mpinzani wake kutoka Uholanzi kwa seti 3 na kutinga katika raundi ya 3. Wakati huo huo, Denis Shapovalov kutoka Canada ameshinda mechi yake ya raundi ya pili dhidi ya Roberto Bain kutoka Hispania. Timu ya taifa ya Tanzania mpira wa wavu inajiandaa na mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika atakaoanza Septemba 7 nchini Rwanda. Tanzania inashiriki tena mashindano hayo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 44. Tanzania pia itatumia mashindano haya kusaka nafasi ya kushiriki mashindano ya wavu ya dunia mwakani.
Tunaweza tukafanya vizuri kwa maana hata pia nchi zinazoshiriki ni nchi ambazo baadhi tumecheza nazo mara nyingi na tunapata matokeo. Kwa hiyo tuhakikishie tu Watanzania na wapenzi wa volleyball kwa ujumla kwamba tunaenda kupambana na tunaenda kufanya vizuri kwa sababu ni mashindano makubwa ya kufuzu kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo tukifanya vizuri sisi inakuwa ni fursa hata kwa sisi wachezaji kujitangaza kwa tunakoenda na kupata timu nyingine zaidi ambazo zinaweza zikatuona na tukapata usajili mkubwa.
Tumejipanga vizuri. Of course upinzani upo mkubwa kwa sababu najua wenzetu kidogo wame advance, lakini bahati inatusaidia na sisi tuna wachezaji professional ambao wameitwa kwenye timu, wamekuja, wameongeza nguvu.
Ni washiriki hao wa Tanzania. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Mlale unono.